Tunasema kwanza, tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aunde tume huru ya kuchunguza madhila haya ya utekaji, uteswaji na hatimaye kuuawa kwa watu mbalimbali. Tunataka tume huru ya kuchunguza masuala haya. Tunaitaka tume hii ikishafanya kazi yake itoe matokeo haya kwa wananchi, tujue ni kitu gani kinachoendelea. Lakini tunajua wajibu mkubwa ambao unao jeshi letu la polisi. Tunawataka jeshi la polisi wachunguze visa hivi, lakini nao waje hadharani watuambie mpaka sasa matukio yote haya yanayotokea na kuendelea nchini, wao wameng'amua nini na wao wanasemaje? Kwa sababu tunajua ni wajibu wa jeshi la polisi wa kulinda raia na mali zao. Tunaamini Watanzania wanastahili kuishi bila hofu. Tunaamini Watanzania wanastahili ulinzi. Watanzania wanastahili kuishi kwenye nchi yao na kufurahia kazi na kufanya kazi, kwenda watakako, mahali watakako, bila kuwa na hofu ya kugeuka nyuma, kutojijua kama leo je, watarudi majumbani kwao au hawatarudi majumbani kwao. Na hii ni haki yetu ya msingi. Taifa la wote, taifa la wote.
Maslahi ya wote, Maslahi ya wote.
Ndugu wananchi, huu ni wito wetu tunaotoa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaotoa kwa serikali, tunaotoa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha usalama wa wananchi wa Tanzania. Wakati tunaendelea kutoa wito huu, tunawaomba muendelee kufanya kazi zenu za msingi, lakini muendelee kushiriki kwenye michakato mbalimbali ya kisiasa itakayokuja kwa kujiamini bila woga wowote. Tunaendelea kufanya kazi yetu ya msingi ya kuwasemea wananchi, lakini kuhakikisha kwamba vyombo husika vinatimiza wajibu wao. Taifa la wote, taifa la wote.